Msikilizaji pale, ngoma safi tu kabisa pale na kaza mwendo ili nipate kumaliza mwendo salama, nipate kuilinda imani, nipate angalau kujua vizuri kuhusu Mungu, nipate kujua kufahamu Mungu vizuri. Kibao kitamu kile msikilizaji, ambacho kinatupeleka hadi dakika 56. Dakika 56 msikilizaji, tukizungumzia kuhusu masuala haya ya kiroho. Ni vizuri kuweza kufahamu na kuweza kumjua Mungu kiundani kabisa, na ndiposa basi unaambiwa kwamba nakaza mwendo ya bila kukoma, bila kusimama, bila kuhuzunika. Maanake mwendo huu msikilizaji unahitaji uweze kuwa makini sana, uweze kuwa makini sana, lakini pia uweze kuwa na bidii tena zaidi msikilizaji. Naam, kwa sasa hivi nilikuwa nimekuarifu kwamba tutaweza kwenda kuangalia kidogo maandiko matakatifu. Tutakwenda kuangalia kidogo katika maandiko matakatifu pale, na leo tunaenda kuangalia katika kitabu kile cha, bila shaka katika kitabu kile cha Zaburi. Tunaenda kuangalia Zaburi ya 41 pale, Zaburi ya 41. Acha tusome. Inasema hivi. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku za taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali ya wamtukiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Katika ugonjwa wake amemtandika ama amemtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Msikilizaji, kifungu kile cha katika hiyo Zaburi 41 pale msikilizaji, inahusu utu wema kama Wakristo, kama vile tunavyoambiwa katika Biblia pale msikilizaji, kwamba unapotenda ama unapotendea mwenzako wema, bila shaka hata wewe mwenyewe vile vile Mungu atakukumbuka katika ule wakati wa dhiki. Unaona eh? Wakati wewe umeshikwa mahali sasa hata uwezi ukaomba, bila shaka Mungu ataruhusu watu wapate kuja kukuombea. Ataruhusu fadhila zije upande wako. Tunaambiwa hivi katika, wacha nisome tena. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku za taabu. Unaona eh? So vitu vingine msikilizaji, katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, lazima tutambue kwamba principle ya Mungu iko wazi kabisa, na kwa yote ambaye basi anataka kuweza kuifuata, faida ni kwake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza fuata Mungu ama akamfuata Yesu akaibika hata siku moja. Unajua tena vitu vingine nimekuja kutambua kitu kimoja. Huwa sana tunapenda sana kuombewa sisi. Tunapenda sana kuombewa. We need to be prayed for. Kila wakati tunatembea katika madhehebu mbalimbali, tunakwenda katika nyumba za ibada mbalimbali, kisa na maana ama lengo kuu ni tuombewe, tuombewe. Lakini huwa najiuliza maswali. Upande huu mwingine katika kuyatunza maagizo ya Mungu, na maagizo ya Mungu sio zile amri 10 tu peke yake ambazo Mungu alimpa Musa peke yake, hapana. Kuna mambo mengi ambayo basi msikilizaji, ambao katika kitabu ama katika vitabu vya Mungu hivi ambao Mungu ameweza kuweka, na kila neno katika hiki kitabu niko hai kwa ajili ya mwanadamu wa aina yoyote yule. Kwa hivyo ni jambo ambalo unafaa kulifuatilia. Hakuna neno hata moja la Mungu ambalo halina maana katika Biblia. Kwa hivyo ndio nikasemaje kwamba vitu vingi tunapenda sana kuombewa sana, tunapenda sana kuomba, lakini vitu vingine ukitaka ubarikiwe katika ulimwengu huu wa sasa, msikilizaji, usiwe kila wakati wewe unataka tu kuombewa kuombewa kila wakati. Pia angalia upande mwingine, je, katika kutenda zile sheria za Mungu, kufuata maagizo ya Mungu, je, unayafuata vizuri? Unafuata kulingana vile Mungu anavyotaka? Kanuni zake unazifuata? Principles zake unazijua vizuri? Kama hapa anasema kwamba heri yule anayemkumbuka mnyonge, kwa sababu Mungu ataruhusu wakati wa shida pia na yeye akumbukwe. Unaona eh? Wakati wa dhiki basi Mungu ataruhusu watu wakukumbuke wewe. Unaona eh? Watu wakukumbuke wakati basi umepatwa na dhiki, wakati uko katika hali ambazo huwezi ukajinasua. Mwingine utapata mtu atakuja kunasue. Unaona eh? Kuna kile kifungu cha Wagalatia 6 mstari wa 6 inasema hivi. Tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 7. Inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili yeye atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho Mtakatifu, Roho atavuna uzima wa milele. Unaona eh? Hii inamaanisha kwamba yani what you do, vile unavyo ama lolote unalofanya hapa chini ya jua, msikilizaji, utambue kwamba kuna matunda yake. Unaona eh? Ukitenda wema, basi Mungu ataruhusu wema uje kwako. Ukiwa mwenye kufadhili, bila shaka Mungu ataruhusu wengine wakufadhili wewe. Ukiwa mwenye kusimama mahali ambapo panahitajika msaada na wewe unasaidia, bila shaka Mungu naye ataweza kuruhusu wengine wakusaidia wakati basi unahitaji msaada, kwa sababu Mungu ndivyo alivyo na ndivyo anavyosema, msikilizaji. Unaona eh? Kwa hivyo haya yote yanadhihirisha wazi kwamba jinsi vile Mungu ambavyo anavyotaka sisi kwetu. Na mambo mengine si lazima uombe, ni kuyafuata tu na unapata kwamba mambo yako yananyoka tu kila wakati. Manake huwezi kuwa ama mtu hawezi kukufadhili wewe kama wewe mwenyewe ufadhili wenzako. Ndio juzi nilikuwa nasema hapa. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa anakaa hivi anajiuliza, vipi mbona mimi hata watu bwana huwa hata wanitendei mema. Lakini wewe mwenyewe ukijiangalia, je, wewe unatendea wenzako mema? Kwa mfano, nikatoa mfano. Kuna mtu anaweza kaa hivyo karibu hata miezi miwili hata hizi pata hata shilingi 50 hivi, hata shilingi 50 tu hivi ya mtu kuja tu na kumwambia shika angalau nenda ukanywe chai. Unaona eh? Kwa sababu gani? Katika ile akaunti yako ya mbinguni hamna lolote ambalo pengine umefanya jema, ama ushaifadhili mtu, ama ushaisaidia mtu, ukasimama na mtu ukasema kwamba wacha huyu mtu nimsaidie, ikafika mahali ukamsaidia. Unaona? So hayo mema ambayo unayatenda msikilizaji, ndio ambayo anaruhusu wema uje kwako. Unapotenda wema kwa wenzako, bila shaka Mungu naye ataruhusu wema uje kwako. Unaona eh? Ataruhusu mema yaje kwako. Atacommand. Si lazima atacommand. Lazima iwe liwalo. Mungu atasababisha ule wema unaotendea wenzako basi upate kutendewa wewe. Unaona eh? Na mambo ya Mungu yako hivyo msikilizaji. Utu wema, kuwa na ukarimu, kutembeleana, kuwa na roho ya huruma, kusaidia mwenzako. Unaona eh? Kusaidiana, kubebeana mizigo. Wakati unapoona mwenzako pale anaenda chini hajiwezi, unamshika mkono, unamwombea. Hata kama huna uwezo wa kifedha, unamshika mkono, unamsaidia. Unaona eh? Yaani unasimama kwa gap, unasaidia mahali ambapo mwenzako labda pengine anazama, na bila shaka Mungu naye anakubariki. Umesikia hapa kwamba heri yule anayemkumbuka mnyonge wakati wa taabu, naye pia vile vile atakumbukwa. So ndio mambo haya msikilizaji. Ukristo si kwamba ni kuitwa tu jina tu wewe ni Mkristo. Maanake kuna wengine ni Wakristo lakini Wakristo wa majina tu. Mimi naitwa Peter, mimi naitwa Jackson, mimi naitwa Mary, unaona eh? Na ukiuliza mtu atakwambia kwamba mimi nilibatizwa miaka ya nyuma huko, mimi niliokoka mwaka si 2019, si 20, si 1990 what. Unaona eh? Anakuhadithia mambo ya zama yaliyopita kitambo sana ambayo hata sasa hii hayana kumbukumbu kabisa. Unaona? Wokovu si kwenda ati si, ni kama si ati ni kama kitu tu alama unaenda unapaka alafu then unakaa hivi. Hapana. Unahitaji upalilie. Na kupalilia na kufanya nini? Kufuata yale mambo ya Mungu. Ili ukue vizuri upate kukua kiroho, lazima pia mambo haya uweze kuyafuata. Uweze kuwa kiroho msikilizaji, kama mambo haya madogo madogo haya, utu, inaitwa utu, ubinadamu huufuati. Ya? Hauna ile ufadhili. Unaona? Wengine nasema hivi kwa sababu kuna wengine hata ni wagumu sana. Wanakaa kama zile ile nio gamu ile ya kushikanisha vyuma. Unajua kuna gamu za kushikanisha vyuma ile. Ile ikishikanishwa inahitaji power saw ndio ije itenganishwe na chuma kingine, but hivyo hivyo haiwezi. So kuna watu wengine wako hivyo, hata kusaidia mtu shilingi hawezi. Hata kuambia mtu pole hawezi. Unaona eh? So vile vidogo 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 ambavyo msikilizaji tunavipuuza, hivyo ndivyo ambavyo viko na vinaleta wakati mwingine vinaleta gharama sana upande wetu. Unaona eh? Na kwa Mungu hakuna jambo dogo ama jambo kubwa. Lolote unalifanya liwe ni dogo ama ni kubwa, Mungu analiweka, analirekodi. Na lazima siku moja utakuja ukumbukwe. Si lazima hiyo ni siku hiyo ama kulingana jinsi vile unavyofikiria kwamba utalipwa kulingana vile unavyofikiria wewe. Mungu anasema kwamba si mimi nilimsaidia wakati wa njaa, na mimi nahitaji pia wakati huu wa njaa nisaidiwe, niletewe magunia ya unga. Hapana, hapana, sio hivyo. Mungu hafanyi kazi hivyo. Atakusaidia kwa njia yake anayojua yeye, si lazima kulingana wewe vile unavyofikiria. Mawazo yake si kama yetu. Unapotenda wema, Waswahili wanasema kwamba tenda wema nenda zako. Usitarajie kupata wema saa hiyo. Ukishatenda wema wako wewe enda.
Achia Mungu kazi yake, atakukumbuka wakati wake anaofikiria yeye, ule wakati ambao ni mwafaka wa Mungu. Maana yake tunaambia kama wakati wa Mungu huwa ni ule, hata kama ni kuchelewa, lakini ule wakati wa Mungu huwa ndio the best. Unaona eh? Kwa hivyo msikilizaji, ndio hivyo. Kwa sababu ya mambo ya Mungu, msikilizaji, lazima ili Mungu atubariki, ili Mungu atuinue zaidi, lazima pia vile tuangalie upande mwingine. Nimesema kwamba si mambo mengine unapata kwamba mtu anasema mimi kila wakati mimi ni wa watu hawanipendi. Oh, si nini, mimi ni wa kuchukiwa. Lakini kabla useme kwamba unachukiwa, lazima uangalie mwenyewe kama unapenda wenzako. Unaona eh? Maana don't expect kwamba watu wakupenda wakati wewe mwenyewe upendi wenzako. Unaona? So vitu vya Mungu viko hivyo, ama mambo ya Mungu yako hivyo, msikilizaji. Unatenda wema na Mungu anakutendea wema vile vile. Analipiza wema upande wako, unatenda wema, unajipata kwamba wewe ung'ang'ani. Unaona eh? Ndio ile nitoa mfano mwingine kwa mtumishi mmoja ambaye anasema kwamba yeye kulingana jinsi vile ambavyo Mungu ameweza kumbariki ni kwamba yeye huwa anatoa kwa kazi ya Mungu. Alisema kwamba so long as kwamba anakula, anakunywa, familia yake iko sawa, vitu vingine atapata mali milioni ngapi hata kujua. Hizo zote zinakwenda kwa kazi ya Mungu. Anasaidia watu, anasaidia mayatima, anasaidia watu mbalimbali, anakuwa msaada. Yaani yeye anaitwa, yani akipita mahali unadhani kwamba yeye ni rais, lakini sio rais. Anafadhili, anakuwa source of hope kwa wengi, anakuwa tegemeo kwa wengi sana. Anakaa kama vile mti ambao ule mti ikifika jioni unalala njiwa, unalala sijui nini, mwewe, unalala kila aina mnyama. So anafanyika kuwa hivyo. Hivyo ndivyo msikilizaji ambavyo tunafaa tuwe. Na usiwe jidharau ukasema kwamba ati mimi sina. Hapana. Hakuna mtu ambaye hana. Kila mtu akona kitu ambacho anaweza fanya. Jambo moja hata kama ni moja unaweza ukafanya kwa mtu mwenzako. Usiwe jidharau ukasema kwamba ati mimi sina, kwa hivyo mimi ni wa shida, mimi ni wa matatizo, oh mimi sijiwezi, oh watu wananiona. Unajua watu hupenda kujifariji kwa mambo kama hayo. Mtu akasema kwamba mimi sasa nitatoa wapi? Nitatoa pesa nitatoa wapi? Nitafanya aje mimi? Unajua? The more unavyojifikiria hivyo basi msikilizaji ukamwambia kwamba hivyo unavyojifikiria ndivyo utakavyokuwa, kwa sababu roho yako vile inavyofikiria ama vile ambavyo akili yako pia inavyofikiria unaweza ukawa hivyo. Kwa hivyo usijidunisha ati kwamba wewe hauna ama huwezi fanya jambo lolote zuri. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Hata walio na mali, bila shaka msikilizaji, wao pia wanahitaji msaada wale ambao hawana mali. Kwa hiyo it means kwamba principle ya Mungu alitengeneza hivyo kwamba yule ambaye ako nayo asiye nayo tusaidiane sisi sote. Kwa hivyo usiwe ukasema kwamba ati oh mimi ati sina, kwa hivyo mimi siwezi saidia. Hapana. Unaweza ukasimama mahali hata kama wewe unakaa OAI, unaweza ukafanya kitu. Na Mungu angalie kitu kikubwa. Mungu angalie kitu kidogo tu hivi, kinakuwa ni kinafanyika kama ufunguo hivi, kinafungua mambo yako mengi. Na wale ambao wamegundua siri hii msikilizaji, hawezi wakajuta ama hawezi wakalia, kwa sababu washagundua siri ya urembo. Unaona eh? Ukisha kubarikiwa toa. Na si lazima utoe kwa Mungu. Unatoa, unafadhili, unasaidia wengine. Unaona eh? Mwingine akaniuliza, vipi Jackson, mbona kuna watu wengine hata huwa hawaendi makanisani, lakini mambo yao yako sawa tu. Yeye hata kwa Mungu huwa haendi, ama kwa nini kwa maombi haendi, lakini mambo yako kwa sawa, na hata si mwokovu. Nikamwambia yes, ni si mwokovu, lakini kulingana na yale matendo yake yale. Tunaambiwa katika Biblia kwamba heri wenye moyo safi, maana hawatamuona Mungu. Huyu mtu ana roho safi, anasimama na watu, anasaidia. Ndiyo haendi kanisani, lakini anafanya sheria, mambo ya Mungu ni kama yani, hata kama hajui kabisa anayafanya, lakini kwa ufupi ni kwamba anayatekeleza. Kwa hivyo Mungu, mtu kama huyo Mungu anabariki, kwa sababu tunaambiwa vipi? Mungu ulifuatilia neno lake kwa yeyote yule analifanya, kwa yeyote ile ulifuatilia neno lake na kulifuatilia mpaka mwisho kabisa. Kwa hivyo yote ambaye basi anatenda mapenzi ya Mungu, Mungu ulifuatilia neno lake na kulitimiza. Kwa hivyo msikilizaji, mambo ndio hayo, usijidunishe. Unaona eh? Tunaambiwa hapa kwamba heri yule anayemkumbuka mnyonge wakati wa taabu, maana bila shaka Mungu naye Bwana mabwana atamuokoa wakati wa matatizo, atamuokoa. Unaona? Hapo sijaona mahali panasema ati mwenye anamkumbuka mao ama mwenye anamkumbuka pale mnyonge ati aombe ndiye ile Mungu amkumbuka. Imekauka tu hivyo kwamba anayemkumbuka mnyonge Mungu naye atamkumbuka. Hivyo tu peke yake. Unaona eh? So vitu vingine Kabla tumlalamikie Mungu kwamba oh Mungu shida, oh Mungu utubariki, lazima pia tuangalie upande wetu. Je, tunasimama vizuri na neno la Mungu? Na kama tunasimama vizuri na neno la Mungu, bila shaka Mungu hawezi akaliacha neno lake, atalifuatilia mpaka siku ya mwisho, mpaka aweze kulitimiza. Msikilizaji, unaona eh? Kwa hivyo ni kitabu kile cha nimesema pale kitabu kile cha Zaburi ya 41. Unasoma kwa wakati wako na bila shaka Mungu ataweza kubariki pale. Ni ndani ya mpango mzima huu wa Jumapili taratibu, ukiwa na mimi hapa Jackson Kilonzo, kiniita Jackson Kilonzo kuitika vizuri tu sana. Kumbuka unaweza nifuatilia katika mitandao yangu ya Facebook pale, bila shaka ni Jackson Kilonzo, lakini pia ukurasa wa Mwanedu FM ambapo ni kituo cha Mwanedu FM ama fan page yetu Mwanedu FM 96.1, na bila shaka Mungu ataweza kubariki tu sana pale. Tunapata ngoma nyingine hapa ya Upendo AIC kwaya pale inajulikana kama Upendo pale AIC Mbenu kwaya, alafu kisha tutarudi tuje tuendelee mbele kwa mengi zaidi.